Haya yamekuwa yakishirikisha nchi tofauti, na msimu huu wa pili tuna timu kutoka Shelisheli tunaita Seychelles, tuna timu ya Uganda ambao na msimu uliopita walikuwepo, tuna timu ya Malawi ambao watawasili majira saa 10 na wenyeji ni timu ya taifa ya Tanzania. Lengo la mashindano haya yamekuwa yakifanyika kila kipindi cha mwisho wa mwaka, lakini msimu huu yataanza kutimua vumbi kesho katika viwanja vya fukwe za Coco Beach yakishirikisha timu zote hizi nne. Kama mnavyotambua, timu yetu ya Tanzania imefuzu fainali za mataifa Afrika ya mchezo wa soka la ufukweni ambazo zinafanyika nchini Misri kuanzia Disemba 8 mpaka 14. Kwa hiyo kwetu sisi ni sehemu ya maandalizi ya kujiandaa na kikosi chetu kwa ajili ya mashindano hayo ambayo yatafanyika Misri. Na mbele hapa nina kocha msaidizi wa Uganda pamoja na kapteni. Kulia ni kocha wa timu ya Tanzania Boniface Pawasa, na anayefuata ni kocha kutoka timu ya taifa, captain wa Seychelles. Kwa hiyo tutawapa nafasi wataongea wote kuwepo kwao hapa na kushiriki kwa mashindano hayo. Mashindano haya yataanza kesho Alhamisi tarehe 22 na yatamalizika tarehe 25. Kila siku kutakuwa na michezo miwili. Ina maana mchezo wa kwanza unaanza saa 9 kamili mpaka saa 10 na wa pili ni saa 10 mpaka saa 11. Kwa hiyo kiingilio ni bure. Ni wewe tu jinsi ya kufika Coco Beach na kuweza kushuhudia mchezo huu ambao umekuwa ni maarufu na unavutia mazingira unaochezwa pia na washabiki wake katika maeneo haya. Kwa hiyo naomba Tanzania watumie nafasi hii kufika fukwe za Coco Beach kuja kujionea mashindano haya. Na ukiangalia kwa Afrika, ukiondoa Copa Dar es Salaam, nchi nyingine pekee inafanya mashindano kama haya kuita nchi tofauti ni Nigeria pekee yao ambao wana kitu kinaitwa Copa Lagos. Kwa hiyo sisi ni watu wa pili kuwa na mashindano makubwa kama haya katika Afrika. Na malengo yetu baadaye ni kuwa na timu nyingi zaidi kuweza kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo
Marafiki zetu, jamaa zetu katika mpira wa ufukweni. Tunawakaribisha Seychelles, wao wakiwa washiriki kwa mara ya kwanza katika mashindano yetu ya Copa Dar es Salaam, na lakini our best friends Uganda wao wanashiriki kwa mara ya pili, lakini kwa yote tumewakosa wenzetu wa Malawi mpaka dakika hii, kama alivyotangulia msemaji wa shirikisho kwamba wapo njiani na tunategemea kuwapokea saa 10 jioni hii, na tunafikiri kwamba kesho watakuwa wameungana nasi katika ufunguzi wa mashindano. Kwetu sisi Tanzania kama Tanzania tunachukua mashindano haya moja sehemu ya maandalizi yetu, ndiyo lengo hasa la mashindano haya kuyaleta Novemba. Kwa hiyo kwa heshima kubwa na kutaka kujifunza na kuwatengenezea wachezaji wetu experience kutokana na mashindano yaliyo mbele yetu, tukawa tumejaribu kujiongeza, kuongeza timu tofauti tofauti, kuweka timu tofauti tofauti, tukijaribu kupata ufundi tofauti tofauti, ili huko tunakokwenda tunajua uzito wa mashindano yanayotukabili na ili tusiwaangushe Watanzania. Seriously, sisi tumejiandaa vya kutosha, tumejaribu kufanya mazoezi katika umakini wa hali ya juu, na tutatumia mashindano haya kama kujiongezea uzoefu na kujiongezea stamina ya hali ya juu, kwa sababu mashindano yaliyoko mbele yetu mwezi wa 12 kila mmoja anajua ugumu wake, especially kundi tuliokuwepo. Ili tuweze kupata matokeo ni lazima tupate mechi nyingi za majaribio za kutosha. Kwa mashindano haya naamini kabisa ni kipimo sahihi kwetu. Tukiwa mnajua kama tunakwenda kwenye African, hiyo AFCON ya beach soccer kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo naamini kabisa ni kipimo sahihi na ni mechi sahihi kwetu kuweza kujua wapi tumepungukiwa, wapi tuongeze, ili tuweze tukafanya vizuri Katika mashindano ya AFCON mnamo Disemba mwezi ujao hapo Misri.
Mimi Sultani, nahodha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni la Tanzania. Kiujumla maandalizi yako vizuri, almost tuko na kambi ya muda wa siku 3, tumejiandaa vizuri na pia tutachukua fursa hii kualika Watanzania waje kutusupport kuanzia kesho, kwamba michuano hii si midogo, ni mikubwa kwetu, kwamba kama mnavyofahamu kwamba mwezi ujao tutakuwa na michuano nchini Misri ya AFCON. Kwa hiyo tutatumia hii kama fursa ya kujiandaa. Kama mnafahamu kwamba tuna nchi tatu, Uganda, Malawi na Seychelles wako hapa, na sisi hizi mechi tutatumia kama vile maandalizi kwetu ya kujiandaa na AFCON. Na pia tuko tunaomba mashabiki waje kwa wingi kutusupport kama nchi yao, na pia kama nahodha na waahidi kwamba this time kombe litabaki hapa hapa tena.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.